Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi wenzangu, walimu wetu wapendwa, wazazi na wageni waalikwa, hamjambo. Leo ni siku ya furaha na ya kujivunia, kwani tumekamilisha safari muhimu ya masomo yetu. Nimepewa heshima ya kusimama hapa na kutoa hotuba hii kwa niaba ya wenzangu, ambapo ningependa kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kompyuta katika maisha yetu. Tunapoangalia dunia ya sasa, ni wazi kuwa teknolojia inachukua nafasi kubwa. Asante. Tunapoangalia dunia ya sasa, ni wazi kuwa teknolojia inachukua nafasi kubwa katika kila nyanja ya dunia. Asante. Tunapoangalia dunia ya sasa, ni wazi kuwa teknolojia inachukua nafasi kubwa katika kila nyanja ya maisha yetu. Kompyuta zimekuwa sehemu muhimu katika kila kitu, kuanzia elimu, biashara, afya na hata burudani. Kwa kupitia kompyuta tumeweza kujifunza mambo mapya na kupata ujuzi ambao unatufungulia milango ya fursa nyingi. Katika maisha ya kila siku, kompyuta zinatufundisha ustadi wa kufikiri kwa kina na kutatua matatizo. Tumejifunza jinsi ya kuunda na kubuni programu mbalimbali, jinsi ya kutumia programu za ofisi, yani Microsoft Office, na hata kuingia katika ulimwengu wa usimbaji. Hizi zote ni maarifa muhimu kwa sababu zinatufanya kuwa na uwezo wa kukabiliana na changamoto za kidijitali katika karne hii ya 21. Leo tunapohitimu, tujivunie mafanikio haya, lakini pia tukumbuke kuwa safari haijaisha. Teknolojia inaendelea kukua kwa kasi na ni jukumu letu kuendelea kujifunza na kubadilika. Kama jamii, tunahitaji kutumia ujuzi wetu wa kompyuta kusaidia wengine ili sote tuweze kufaidika na faida za teknolojia hii. Mwisho, napenda kuwashukuru walimu wetu kwa juhudi na msaada waliotupatia. Bila wao hatungeweza kufika hapa leo. Wazazi na walezi wetu, asanteni kwa kuwa bega kwa bega nasi. Nasi wanafunzi wenzangu, tuendelee kuwa na nidhamu, kujituma na kujenga kesho yenye mafanikio. Asanteni kwa kunisikiliza.